Yes, Face to Face ya Kishamba TV. Karibu sana mtazamaji, na sisi tuko hapa kama kawaida yetu. Face to Face ni kipindi ambacho tunapokea inspiration kutoka kwa manguli mbalimbali. Hapa tunazungumzia wale magwiji wa soka, tunazungumzia celebrities na watu wengine kadha wa kadha. Mimi naitwa Morris na leo bwana niko na Dominick Salamba. Huyu ni mchambuzi nguli lakini pia ni mwanahabari mkongwe, naweza nikasema hivyo. Karibu sana, twende pamoja. Kama hivyo kwambia, niko na Dominick Salamba. Mzee wangu, uko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu. Za kwako?
Mimi niko fresh bwana, tunapotezana.
Ndio. Majukumu, lakini tupo pamoja. Unakuta majukumu kidogo yanakuwa yanabana, ndio wakati mwingine unapokuwa unanicheki na kwa nipo kwa majukumu mengine, lakini mwisho wa siku leo Mungu imempendeza, tumekutana tena.
Okay.
Ndio.
Binafsi mimi nakujua kama Dominick Salamba. Kuna watu sasa hivi hawakujui Dominick Salamba huyu ni nani?
Dominick Salamba ni Mtanzania. Mtanzania, Msukuma na Mnyakyusa, ambaye pia ni baba wa familia, watoto, lakini pia ni mtumishi wa umma, kwa maana apart from hizi kazi za kiuchambuzi ambazo tumekuwa tukizifanya na za habari, lakini pia Dominick Salamba ni mtumishi wa umma, na hivi tunavyozungumza ndio afisa mazingira wa mkoa wa Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo pia tuna majukumu mengine ya serikali. Kwa ufupi, huyo ndo Dominick Salamba.
Hongera sana.
Nafikiri natosha.
Unafanya vizuri.
Nashukuru, asante.
Mimi kujua kwenye habari kwa sababu huku ndo tunakokutana huku watu wote, na mi to be honest tu unafanya vizuri kwenye tasnia hii ya habari, japokuwa siku mbili tatu hizi au miezi miwili mitatu hatuja kuona huku kwa muda mrefu sana. Sijui ni kwa nini, lakini nadhani nitajua hapo baadaye kwa nini hatukuoni huku na ghafla tu Salamba TV hii hapa. Kwanza hongera bwana kwa hichi ambacho umekifanya.
Nashukuru Mungu.
Ni moja kati ya vitu ambavyo serikali yenyewe inapigania sana vijana tupate ajira, tujiajiri na hivyo. Wewe umeajiri, umefungua kitu, umeajiri vijana ambao nyuma yao kuna familia zinazowategemea. Hongera kwa hilo. Kwanza wazo la Dominick Salamba TV lilikujaje?
Nafikiri ni wazo ambalo lilitoka kwa miongoni mwa vijana wangu. Ujue nimefanya hizi kazi za uchambuzi na habari kwa muda mrefu. Sikuwa na wazo la kuwa na kituo cha online TV kama Salamba TV. Nakumbuka siku moja kijana wangu mmoja Diego au watu wanamjua kwa Nixon. Wakati huo alikuwa yuko Ayoma. Ndio baada ya kuja kufanya interview na mimi akanipa wazo. Kwa brother, unaonaje na wewe ukafungua online yako, kwa sababu ukiangalia unafanya vizuri, waandishi wengi wanakuja kwako kuchukua habari na umekuwa mtu ambaye ukitoa ushirikiano kwa vijana wengi kupata habari. Kwa nafikiri ufike wakati na ufikirie pengine kuweza kuwa na kituo chako, na kwa sababu uwezo huo unao. Kwanza nikamwambia subiri kwanza, ngoja nilifanyie kazi. Basi nikakaa nikaitafakari na baadaye nikagundua kwamba of course kituo kinawezekana. Ndiko nikamtafuta tena na kumwambia sawa, wakati umefika tunaweza kufanya jambo. Na namshukuru Mungu tukaanza kufanya mpaka hapa tukofikia, si pakubwa, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kuona Watanzania wameweza kutupokea na kutusapoti, na tunaendelea vizuri na tuko kwenye hatua za mwanzo, na tungependa kujifunza kwa vituo vikubwa. Tunafahamu vituo viko vikubwa vingi, kuna nyinyi Kishamba, mimi ni miongoni mwa mashabiki zenu na nilikuwa nazungumza. Mmekuwa mna mwendelezo mzuri kwa maana ya kuweza kutoa habari maeneo mengi ambayo mambo kadhaa yanafanyika kimichezo, mmekuwa mkiripoti kwa weledi mkubwa, mmekuwa mna consistency na watu wengine wengi ambao wapo. Kwa hiyo tumeanza, lakini nafikiri na sisi siku tutafikia kwenye ukubwa ambao nyie pia mko nao.
Wakati mwanzo, wakati tunafungua hapo, linaambia ni mtumishi wa umma, afisa mazingira. Ndio hivyo kama sikosei, Mkoa wa Dar es Salaam, na unadili na Dar es Salaam peke yake.
Ni kweli, afisa mazingira wa mkoa. Ya. Ni Dar es Salaam peke yake.
Okay, yani Dar es Salaam mzima.
Kwamba tunaratibu shughuli za mazingira, kwa maana ya usimamizi na uhifadhi wa mazingira katika mkoa wa Dar es Salaam ambao una jiji la Ilala ni jiji, lakini pia una halmashauri nne kwa maana manispaa ya Kinondoni, Temeke na Kigamboni pamoja na Ubungo. Kwa hiyo sisi ni waratibu wa shughuli zote za kimazingira katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
No. Okay. Binafsi nakujua kama mwandishi wa habari, ulikuwa na ndoto hiyo ya kuja kuwa mtumishi wa umma?
Nafikiri nilianza kuwa mtumishi wa umma. Katika utumishi wa umma ndio nikaendelea na mambo ya habari ndani yake. Kwa hiyo nilianza kuitumisha, lakini ilikuwa ni passion ambayo nilikuwa ninaipenda.
Kwa hiyo
Mwanzo kabisa nilitamani mdogo wangu, nina mdogo wangu ambaye anifuata anaitwa Elias Salamba. Yeye ni mwalimu mkuu shule moja huko Kilosa kwa saizi. Nilikuwa ninamuona yeye ndio anafiti zaidi kuja kuwa mwanahabari. Kwa hiyo nikawa ninamshauri pengine achukue hizo kozi za habari. Akawa ananipiga piga chini. Lakini pia nina mdogo wangu mwingine anaitwa Alfred Mchina Mnamba. Yeye pia ni daktari by profession. Na yeye nikawa namshauri pia aende kwenye habari, lakini naye nikaona pia amekwepa kwepa. Kwa nikaona hapana, ngoja niingie mwenyewe, ndo nikaingia mwenyewe huko, nikaendelea na mpaka sasa namshukuru Mungu kwa hapa nilikofikia, si padogo lakini ni pakubwa pia.
Okay. Hongera sana.
Nakushukuru.
Kwenye familia yako mko wangapi?
Familia yangu mimi au ya mzee wangu mimi?
Ya mzee wako, mzee Salamba.
Sisi tumezaliwa watoto watano. Watano, mimi ni mtoto wa tatu. Maana nina kaka zangu wawili ambao mmoja yuko Singida, ni mkubwa wa kwanza, anaitwa Deus Salamba, wa pili yuko Mbeya, anaitwa Fabian Salamba. Mimi ni watatu Dominic, na wanne ni Elia huyo ambaye ni mwalimu, na watano ni Neema Salamba. Kwa hiyo tuko familia ya watoto watano, kwa mama mmoja na baba mmoja.
Okay. Na vinasaba vya utumishi wa serikali.
Yes, of course. Kwa sababu ukiangalia katika watoto watano, sisi wawili, mimi na mdogo wangu alifuata Elia, ndio watumishi wa umma. Hao wengine wamejiajiri katika shughuli zao.
Okay.
Yeah.
Na kwenye siasa unajihusisha na chama gani?
Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi na nafikiri kama unakumbuka 2020 niligombea ubunge katika jimbo la Mkuranga. Nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliomba nia ya kuwakilisha Chama cha Mapinduzi, lakini sikuwa na nafasi. Mheshimiwa Ulega kafanikiwa. Kwa hiyo ni kada wa Chama cha Mapinduzi ambaye nilianza muda mrefu harakati za chama huko nyuma, nishafanya vitu vingi katika chama. Kwa hiyo ni miongoni mwa makada wa Chama cha Mapinduzi ambaye nimeanza muda mrefu sana katika nafasi za utendaji kukitumikia Chama cha Mapinduzi.
Okay. Ni kweli ukitaka kuwa mtumishi wa umma ni kweli lazima uwe mwanasiasa?
Sio lazima. Siasa ni wito. Kuwa mwanasiasa ni wito, ni jambo ambalo la kiutumishi zaidi, la kiutumwa, kuweza kutumikia watu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaanzia ndani. Lazima uwe na una mwitikio wa kuweza kuona jamii yako au watu wanaokuzunguka wanaweza kutimiza malengo yao kutegemea na kile ambacho wewe Mungu amekubariki. Kwa hiyo sio kila mtu ambaye ana wito. Ni kama ambavyo ilivyo, tunazungumza tuna mashehe, tunazungumza tuna mapadri na maaskofu, ni kazi za kujitoa, za utumwa. Kwa hiyo ni mguso ambao unakuwa unaanzia ndani. Kwa hiyo sio kila mtumishi wa umma anakuwa ni mwanasiasa. Ndio maana kuna wengine bado hawana itikadi za chama, wapo kama walivyo, na kuna wengine ambao tunakuwa tuna itikadi za chama, lakini all in all lazima uwe na uwezo wa kuweza kutofautisha majukumu ya kichama na majukumu ya kiserikali ya kiutendaji. Kwa unapokuwa katika majukumu yako ya kiutendaji ya kiserikali, lazima uhakikishe kwamba unafuata misingi, sera na kanuni za serikali, na ukiwa kwenye chama kwa wakati wako unafanya majukumu ya kichama pia.
Okay. Hongera sana.
Asante.
Kuna kitu nahisi nitakosea kama nisikuuliza.
Yeah.
Wewe ni legendari kwenye tasnia hii ya utangazaji na uandishi wa habari. Una muda gani?
Tokea mwaka 2013. Kwa hiyo unaweza ukapiga mahesabu leo 2024, miaka 11.
28, Miaka 11.
Nipo kwenye tasnia ya habari.
Kongwe. Katika wale
Kwa hiyo inafaa kuitwa mkongwe kwa kipindi hiko.
hey, hey, ni muda mrefu sana huo.
Sawa. Sawa.
Kwenye kipindi hicho chote ni kitu gani ambacho umekiona kwenye tasnia yetu ya habari ambacho tumeimprove kutoka pale ulipoanza mpaka sasa hivi?
Kwanza nafikiri imekuwa ni sekta ambayo inatoa ajira. Vijana wengi nimeweza kuona wakipata ajira, na hasa unajua huku nyuma tulikuwa tu tuna radios na television chache ambazo ukiangalia kwa idadi ya wateja au watu ambao wamesomea habari walikuwa ni wengi kuliko uwezo wa hizo taasisi kuweza kusupport. Kwa hiyo palikuwa pana vijana wengi ambao walikuwa wana wito au matamanio ya kuwa waandishi, lakini wakawa hawapati nafasi. Lakini toka imeingia ile wimbi la online media hizi ambazo zimefunguliwa, maana yake tumeweza kuona vijana wengi sasa nao wakipata nafasi, na kutokea kwenye hizi online media ndio baadaye hawa wanakuja kubadilika na kwenda kwenye hizi television na vituo vikubwa, na wengine kufikia hatua hata kupata nafasi zingine za juu. Kwa hiyo nafikiri kwanza imeweza kutanua wigo wa ajira kwa maana ya vijana, lakini pia hata kuweza kuongeza pato la mtu mmoja mmoja na taifa, na kuweza kupunguza vijana ambao wakati mwingine pengine muda huo angekuwa wapo katika mambo mengine ambayo hayafai kwenye jamii na wameweza kujiingiza huku. Lakini pia tumeweza kubadilisha mwenendo. Sasa hizi ukiangalia sehemu kubwa ya vijana wengi au watu wengi, jamii yetu imeweza kuhamasika na hizi online. Imekuwa ni sehemu, ni kama kitivo cha habari kwa sasa, kwa sababu watu wengi wanaanza kupata habari katika hizi online medias, ndio baadaye zinakwenda kwenye hizi television nyingine, kwa maana hizi ya streaming na pamoja na radio nyingine. Kwa hiyo watu wameweza kuamini. Kwa hiyo mpaka inafikia jamii inaamini, manake kuna weledi na kuna watu wamefanya kazi kwa kufuata taratibu mpaka watu wakaanza kuziamini. Kwa hiyo zimekuwa ni miongoni mwa sosi za kuaminika ambazo hata ukiangalia viongozi wa serikali na taasisi binafsi wamekuwa wakitumia kama ni sehemu ya kuweza kufikisha ujumbe katika jamii, baada ya kuona kwamba jamii kubwa ya Tanzania imekuwa ni wafuasi wa hizi online. Kwa hiyo binafsi nafikiri tumeweza kutanua wigo kwa maana ya uweledi, lakini pia hata na ubora. Ukiangalia picha ambazo unaweza ukaiona pengine kwenye Kishamba Media haina tofauti yoyote na picha ambazo unaweza kuona kwenye kituo kingine kikubwa cha habari, kutokana na kuwa na vifaa vyenye ubora wa hali ya juu, lakini pia kuwa na waandishi ambao wana weledi mkubwa wa kuweza kufikisha habari. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mafanikio ambayo yameweza kufanikiwa kwa kipindi hiki ambacho nipo kwenye habari, na of course ni kitu cha kujivunia nikiwa sehemu ya wanahabari ambao tumeweza kufikia jazi hapa ilipofikia.
Okay. Binafsi naweza nikasema vijana wengi sisi tumekujua wakati uko Azam TV.
Ndio.
Safari yako ilikuwaje mpaka unafika Azam TV?
Ni safari kama safari nyingine ambazo watu wanaweza wakazifanya, lakini mtu ambaye aliweza kunifanya pengine kuni-inspire na kunishawishi yaani kutoka kwenye kuwa habari za kawaida na kwenda kufanya hizi kazi za uchambuzi alikuwa ni rafiki yangu ambaye sasa ni mheshimiwa Ali Mayai ambaye ni mkurugenzi wa michezo. Ni mtu ambaye ndio alikuwa kwa sababu bwana, kwa hiyo unachokifanya na nini, nafikiri umefika wakati ambao na wewe unaweza kuja kufanya huku badala tu ya kuwa tunawasiliana. By the way, mimi ni kocha wa mpira wa miguu.
Hivi alikutangulia yule kocha tasnia?
Alinitangulia yeye, yani kuanza kuonekana na kufanya alinitangulia. Mimi nilikuwa nimejikita katika kufundisha mpira katika level za chini kwa vijana, na tulifahamiana muda mrefu toka tuko Dodoma, yeye yuko CBE, mimi niko chuo cha mipango.
Okay.
Tumecheza wote kipindi hiko mpira, mimi pia nimecheza kwa kiasi changu. Kwa hiyo akasema sasa imefika hatua nafikiri unafaa kuweza kuja kufanya hiki kama mimi nafanya. Kwa sababu tulikuwa tunawasiliana before akifanya, tunawasiliana, tunapeana ushauri. Kwa hiyo mtu ambaye aliweza kufanikisha mimi kuingia Azam TV ni Ali Mayai Tembele, ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuweza kufanikisha hiyo. Kwa hiyo safari yangu yote hii ambayo unasema wewe ulinifahamu kupitia kwenye Azam TV, sababu yake kubwa ukiachilia uwezo wa Mungu, lakini pia Ali naye aliweza kuchangia kwa sehemu kubwa sana mimi kufika pale katika ambapo nilikuwa nimefikia.
Okay. Sasa hivi ukiangalia ndoto za vijana wengi sana, hususan sisi ambao tuko kwenye mamidia huko, ni kupita kwenye kile kituo. Kile kituo na vituo vingine nadhani umefanya kazi pale pale tu peke yake.
Peke yake.
Pale pale.
Hapo pametosha.
Okay, najua utakuwa na experience ya kupata labda story kwa mtu anayehama na anayetoka hivi, anayetoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Nataka nijue kuna utofauti gani wa kufanya kazi media kama ya Azam na media zingine?
Utofauti wa kwanza mkubwa ni naweza nikasema pengine ni security. Security kwa maana ya ulinzi wa ajira kwa wale ambao wanaajiriwa. Kwa maana kile ni kituo kikubwa ambacho tayari kina mizizi, kina mfumo ambao tayari umeweza kujitengeneza na kuweza kujiendesha. Hiyo ndio silaha ya kwanza. Tofauti na pengine na media nyingine ambazo wakati mwingine unakuta zinakuwa zina yumba, unaona, utakuwa ni shahidi, siwezi kuzitaja kwa kuweza kulinda interest zao. Umeona zimekuwa zikipanda, zikishuka, yani zinakosa kuwa na mwendelezo. Lakini Azam Media ni taasisi ambayo imejikita zaidi katika kuhakikisha kwamba inakuwa ni miongoni mwa zile taasisi kubwa za habari Tanzania. Kwa hiyo anayefanya Azam TV yeye anakuwa na uhakika zaidi wa ajira yake.
Unaweza kwa sababu pengine kama mtu ambaye yuko serikalini. Kwa sababu watu wanakimbilia serikalini kutokana na kuweza kusecure ajira zao. Yaani sehemu ambalo serikali haifilisiki, serikali ipo tu. Kwa hiyo ukiingia pale maana yake unajua nitakaa mpaka miaka 60, wakati mwingine nitastaafu nikiwa sina shida yoyote ile labda ya mapato yangu na vitu vingine. Kwa hiyo Azam ndio wana mwelekeo kama huo. Kwa hiyo faida kwamba nimegundua ni kituo ambacho yani kimejitosheleza na ambacho kinaweza kusecure ajira ya mtumishi pamoja na maslahi yake yote alionayo.
Okay.